Sasa baada ya kuwa umemaliza kuandaa kila kitu, utaanza kutenga nyama. Kinachofuata utaweka viazi kama inavyoonekana hapo kwa ustaarabu kabisa. Viazi vyako vikavu, weka vya kutosha kulingana na chombo chako ulichonacho. Tazama vizuri, panga namna hiyo. Hakikisha kuku wako wanawekwa vizuri kama unavyoona naandaliwa hapo na pangwa, ili angalau hata mtu ukiwa unakaribishwa kwenye sahani unakuwa unaona chakula kinavutia, kinaita. Baada hapo unaweka kachumbari kama inavyoonekana ya kutosha kabisa. Then unaweka chumvi pembeni, au kama una chombo kingine unaweza ukatenga, lakini hii ni design ya sahani moja ambayo inaweza ikabeba vitu vyote. Kisha baada ya hapo unaweza ukaweka tomato au vitu vingine vya ziada. Kisha kama unakula hapa hapa au kama ni mteja anafunga au unamfungia, ndo kama hivyo unaweka foil yako unafunga vizuri, tayari kwa kuliwa. Karibu sana, endelea kuwa nasi.